Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Kupitia Complex huwa kuna session inaitwa Shopping Sneakers, na hapa wakutanisha mastaa mbalimbali wanakuwa wanatembea kwenye duka ambalo linakuwa limejaa viatu vya sneakers wakipiga story, yani part tu ya interview, lakini katika mazingira ya kipekee sana. Yani msanii Burna Boy kutokea Afrika ameweza kupata nafasi, kwani kwa asilimia kubwa mastaa mbalimbali heavyweight kutokea Marekani upande wa basketball, waimbaji, rappers na kadhalika wanahusu hapa. Burna Boy ameweza kuzungumzia mambo mengi sana kuhusiana na muziki wake, album yake, na kitu kikubwa ni kuhusiana na kazi yake LAST LAST ambayo ilitoka kama lead single kwa mwaka huu 2022 kabla album yenyewe kutoka mwezi Julai tarehe 8, ilikuwa siku ya Ijumaa, na mpaka sasa ni miongoni mwa zile album ambazo zinafanya vizuri sana na zimeweza kumweka mahala fulani yenye hadhi ya juu sana kwenye maisha ya kimuziki ya msanii Burna Boy. Na kwenye maelezo yake alipokuwa akifanyiwa mahojiano kwenye hii session ya Shopping Sneakers, akasema kwamba wimbo wa LAST LAST ndo kazi ambayo imeweza kumwingizia fedha nyingi sana kuliko nyimbo zote ambazo amewahi kuzifanya na kuzitoa kwenye career yake ya kimuziki. Kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari, hii ni clip ambayo imekuwa ikisambaa sana kwa hiki ambacho amekisema msanii Burna Boy, na wengi wanasema kwamba huenda msanii Burna Boy ni msanii mwongo sana, hasa pale ambapo linakuja swala la kuipa hadhi kazi yake ya kimuziki ama kuifanyia promotion, basi anahakikisha kuna vitu vingine anaweza kuviweka kando kabisa na kuhakikisha kile ambacho amefocus nacho kinakuwa kwenye tension ya juu sana, na wengi hawaamini kama single LAST LAST ambayo haijafikisha hata miezi mitatu tangu kutoka kwake imeweza kumuingizia fedha nyingi mpaka kuwa na mamlaka ya msanii Burna Boy kuweza kusema haya kwenye interview hii kubwa ambayo kwa nchini Marekani ni big deal. Kwenye maelezo mengine kupitia hii interview, mwanzo nakumbuka kuna moja ya interview ambayo alifanyiwa msanii Burna Boy na kufunguka kwamba asilimia 60 ya hii single LAST LAST inaenda kwa Toni Braxton kutokana na kusample baadhi ya vionjo kupitia single ya mwanadada na mwimbaji huyu ambayo ilitoka miaka 2000 inaitwa He Wasn't Man Enough. So asilimia 60 kwenye asilimia 100 za mapato yote inaenda kwenye kazi. Na kwenye hii interview imekuwa ni tofauti, ambapo amezungumza na kusema kwamba watu ni kama wanachanganya kwa kile ambacho alikisema. Kusema ya kuwa asilimia 60 za huo wimbo zinaenda kwa Toni Braxton hamaanisha kwamba ni asilimia 60 zote. Kuna part tu ambayo inatoka kwenda kwa mwimbaji huyo Toni Braxton kwa kusample vionjo vya wimbo wake, licha ya kuwa kwenye haya maelezo kuweka wazi ni kwa namna gani ambavyo Toni Braxton anafaidika na huu wimbo, lakini kama unavyofahamu makubaliano ya kusample kazi, kwa mfano umesample kazi ya msanii fulani, basi kuna namna ambavyo yeye mwenyewe anaingiza pesa. For instance, mnaweza kukubaliana kwamba mapato ya mwanzo ya kazi maybe ndani ya mwezi mmoja ama miezi miwili, kuna kiasi fulani ambacho kitakuja kwangu, ama mapato yote kwenye muda fulani yakitoka yatakuwa kwangu, au kuna makubaliano fulani tu ambayo ni favor kwa pande zote mbili kuhakikisha kwamba kile ambacho kinafanyika kinanufaisha wote kwa pamoja. So hiki pia ni kitu ambacho kimeweza kuwashangaza mashabiki na kuwachanganya na kusema kwamba huenda msanii Burna Boy anafanya hivi kama sehemu ya kutengeneza tension kuweza kuzungumziwa zaidi. Na ukiachana na hiki kitu ambacho amekisema, na nitakuachia hapo uweze kukisikiliza, rapper Meek Mill kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram usiku wa kuamkia hii leo alishare kipande cha video kwenye Insta story yake akiwa club anarekodi mashabiki ambao walikuwa wanakula happy, wanasikiza kazi huku wanacheza, na single hii ya Burna Boy LAST LAST ikapigwa na mashabiki wakawa wanaimba nayo line to line wakati wakicheza. So msanii rapper huyo Meek Mill kutokea nchini Marekani akaona sio mbaya, akaamua kwa rekodi na kushare kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuifanya kazi hii kwa kwenye tension kubwa, reaction kubwa kama hii. Lakini pia hata ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Burna Boy mwenyewe amekuwa akishare the way ambavyo huu wimbo umekuwa na reaction kubwa sana, yani kwenye club watu kupenda. So hata kwenye hii interview kwa hiki ambacho ameweza kukizungumza kinaufanya wimbo huo kwenda makilomita zaidi, lakini reaction imekuwa ni tofauti sana baada ya watu kudai ya kwamba Burna Boy anadanganya kusema LAST LAST single ndio kazi ambayo imeweza kumfaidisha pakubwa kuliko kazi yote ya kimuziki ambayo aliwahi kuiachia way back. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.
But people relate to what they relate to at the end of the day, you know?
You dropped that information on Million Dollaz Worth of Game about Toni Braxton and the 60%, and everyone was chatting about it. But is that something normal in the industry, that amount of royalties?
It's very normal. It's very normal, but it's like maybe it's even misunderstood. It's not like she gets 60% of the whole thing.
Yeah.
And to be fair to her, it's like she don't even really get nothing. You understand?
Okay.
It's really like people who have like taken over her stuff from ages ago and stuff, you get me?
I feel you.
But at the end of the day, it's like when I say 60%, it's not 60% of the whole thing. It's just a one Little part.
Okay, so people are running with that little sound bite right there.
Yeah, you get me? But at the end of the day, it's all good, you get me? It's not their pocket.
Yeah. Facts, facts.
You know, like that.
And the song's legendary, man. Like, some people take samples and they don't flip it and do it justice, but you did that.
Trust me. Yeah, man. I've actually made more money from that song than any other song in my whole career.
Are you serious?
Yeah, and it's even a short time. It's not even, I only dropped it like a month ago, a month or two ago.
So what's that gonna look like in 2 years then?
You get me?
It's gonna go to 7 cribs.
Inshallah, it will be something serious.
It's gonna go to 7 cribs then. You're going crazy with it.
Yeah, man.